Waliofuzu kwa fainali za Jumamosi ni pamoja na mshikilizi wa rekodi za mita 800 David Lekuta Rudisha aliyekimbia kwa mara ya kwanza nchini msimu huu. Rudisha anatarajiwa kukumbana na upinzani mkali kutoka kwa Alfred Kirwa Yego anayeorodheshwa wa 10 duniani, Timothy Kitum ambaye ni wa 4 duniani na Job Kinyor. Hata hivyo, Boaz Lalang alikosa kumaliza shindano hilo.
Yeah, today it was just to qualify for the final, and I just ran to my best, just nice and easy, comfortable for me.
Katika mbio za mita 5,000, Isaiah Kiplagat Koech anayeorodheshwa wa 3 duniani atamenyana na wanariadha wengine 14 kujiwania tiketi Olimpiki. Wengine waliofuzu ni Eliud Kipchoge, Thomas Longosiwa, Edwin Soi na Timothy Kiptoo. Hata hivyo, mshiriki wa mbio za mita 10,000 Bidan Karoki pia alikuwa hapa kupima kasi yake. Katika shindano la mita 1500, bingwa wa dunia Asbel Kiprop atatifua kivumbi dhidi ya wanariadha wengine 10 wakiwemo Silas Kiplagat, Nixon Chepseba na Collins Cheboi.
Sasa itakuwa 15, of which itakuwa strong field. So a lot of competition inaexpectiwa.
Ilikuwa furaha yangu kukimbia na wao, at least at the end of the day nitakuwa nimejua niko wapi, nitarekebisha wapi, nitafanya wapi.
Safari ya kuelekea nchini Uingereza kwa mashindano ya Olimpiki imekwisha anza rasmi. Na siku ya Jumamosi upinzani mkali zaidi unatarajiwa hapa katika uga huu wa michezo wa Nyayo, wakati ambapo wanariadha wa humu nchini watakuwa wakiwania nafasi chache zilizoko za kuelekea katika mashindano hayo ya Olimpiki. Victor Ogale, KTN, Nairobi.